Mwanangu Sadi.
Naam.
Nimepata fununu kama wewe una mahusiano na mtoto wa Bi Maua.
Bi Maua?
Ndio.
Ni kweli baba, na mahusiano na Fau, na hivi karibuni nahitaji nipeleke posa.
Peleka posa?
Kwani kuna tatizo lolote wazazi wangu?
Unajua hii ni familia ya Kasingo, sawa, ya himaya ya Rutona. Unaniaibisha, mimi ni mfalme chief, unakwenda kuoa mtoto wa kimaskini fukara.
We Sadi, Sadi mwanetu.
Naam.
Tunachokwambia wazazi wako lazima usikilize. Huwezi ukasema uko na mahusiano na Fau na una maamuzi ya kwako peke yako binafsi. Babako anachokwambia unamsikiliza? Kama unamsikiliza na unamuelewa, kwa nini umuelewi? Umuelewe anachokwambia. Fau hatukatai ni mwanamke mzuri, lakini ni mtoto wa familia maskini, huwezi kuoa. Sawa. Sawa.
Lakini mama, umaskini wao sio tatizo.
Sio lakini mama. Lakini mama vipi? Huwezi kuoa kwenye familia maskini na tuzalilisha sisi wazazi wako na baba yetu kama chifu. Huwezi kumzalilisha kiasi hicho. Ni kitu haiwezekani. Sisi hatukubaliani na kitu kama hicho.
Lakini familia ya kimaskini sio tatizo. Mimi nimempenda Fau.
Umempenda vipi? Umempenda vipi? Mimi ni Chifu Kasingo, mkuu wa himaya ya Rutona. Siwezi kudhalilika na vitu vya kishenzi.
Sawa, najua hii ni familia ambayo inaheshimika sana, lakini mimi kitendo cha kwenda kuoa katika nyumba ya mama Fau nahisi itakuwa ni vizuri zaidi baba. Tutadumisha upendo katika kijiji chetu na familia ile itakuwa karibu sana na sisi baba.
Uzuri uko wapi hapo? Itakuwa vizuri, uzuri uko wapi? Wewe ndio unajua itakuwa vizuri. Hujui kama utamdhalilisha baba yetu hapa?
Baba ni chifu.
Ndio.
Na mimi ni mtoto pekee wa chifu. Naheshimika sana katika hiki kijiji.
Ni sahihi.
Na mimi umri wangu saizi mama, sio kukaa, nahitaji familia yangu na mimi mama.
Sikiliza mwanangu. Pamoja na kwamba unahitaji familia yako, una uwezo wa kujitegemea, lakini hatukushauri kwenda kuoa kwenye ile familia. Labda tafuta mwanamke mwingine baba.
Siwezi. Mama, mimi siwezi sababu huyo ndo mwanamke ambaye mimi nimempenda.
Kwa nini wewe? Mimi mamako na babako tumeamua hilo.
Sawa. Lakini yule mwanamke sababu nimempenda mimi, wazazi wangu, nipo tayari kumuoa kwa gharama yoyote.
Gharama unatoa wapi? Wewe una gharama yoyote ya kutoka wapi?
Kama
sisi wazazi wako ndio wenye maamuzi.
Kama mumpendi basi, ila mimi nawahakikishia kabisa yule ndo mwanamke ambaye mimi nitamuoa.
Unaona haya mambo?
Mtoto kalogwa akachanganyikiwa au?
Hii sio akili alikuwa nayo mara ya kwanza.
Kwanza imekuwaje? Amekuwaje kwanza?